Lakini jamaa hutunga bwana. Kuna mmoja antunga wala hajali, yuko kule Dar es Salaam, khurafi mmoja asema Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kila mwaka akienda akiwazuru shuhada Uhud. Muyatoa wapi hayo? Wapi? Insema kuwa Mtume sallam kila mwaka alikuwa kuna siku maalum akienda kuwazuru, bali wakati wote alikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akienda kuwazuru shuhada Uhud. Na wewe pia jua kuwa yafaa kuzuru maiti, haina matatizo yoyote katika dini ikiwa itakuwa katika mipaka ya kisheria. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema ala fazuruha fa innaha tudhakkirukum al-akhirah. Mas'ala si ziyarat al-qubur, mas'ala ni yale mnayoyafanya mkayahusisha katika yale makaburi, haya ndiyo yanayokatazwa. Ama kwenda kuzuru makaburi kwa ajili ya kupata mawaidha, kwa ajili ya kuwaombea maiti, ukawaombea Allah awasamee awarehemu, hili jambo liko katika dini, bali lapendekezwa. Lakini waende pale mwisho waombe, mwisho hukaa pale, mmoja akakaa asema hawa maiti wako hapa na sisi bwana, watusikia, si ndio waabudu wa mizimu nyinyi? Nyinyi si waabudu wa mizimu? Yani vile vile wanavyoamini wale, kuna watu waamini kuwa yule mtu ashafariki ile spirit yake yaja. Umeona? Ndio maana utapata watu wengine katika mila zao, katika wakufar, lazima ende akazikwe kwao, hata akafa wapi pia. Basi kutafanywa michango, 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 huku bili yazidi mochari. Kila akifanya mchango bili yazidi, maanake kuna gharama za kuandaa ile sherehe pale, kufanya michango, kisha ile michango yachangwa pale, kisha kesho ishazidi bei, itwaje, bili yaongezwa tena. Kwa nini mwafanye hivi? Wasema kwa sababu tusipompeleka kwao atatusumbua. Fahamu? Atatusumbua, atakuwa iwaja kila wakati. Sasa sisi ilikuwa tufikiria hizi mila za kipagani ndio watu waitakidi, kumbe kuna waabudu wa mizimu pia huku kwetu, wamvaa vishali bwana, wakwambia mimi natoa hivi, tuzungumza watusikia, wako na sisi hapa. Mwabudu wa mizimu wewe, yani wewe wazungumze kwa dalili gani? Wazungumza kwa ati wafu wametoka kwenye makaburi yao wako na wewe pale uliko, watembea kule uliko, wakusikiliza wewe mawaidha yako, wakusikiliza mawaidha yako wewe, watoa mawaidha, watolea wafu mawaidha, wao wanketi pale wakusikiliza wewe. Haya mmeyatoa wapi nyinyi waabudu wa mizimu? Mmeyatoa wapi? Mwadanganya Waislamu bwana namna hii. Ndio pale waweza kumwona mtu anketi amsikiliza hivi, basi akaguswa kidogo tu na kijani cha mtu hivi, ndo nafikiri kuna jamaa nigusa hapa, ndio ishajengwa itikadi sasa. Kisha ndo hata fulani pia nsikia aguswa guswa, hata fulani ndio ishakuwa hiyo. Mafikiri dini ya makhurafi yajengwa vipi? Yajengwa hivi hivi, ni watu wamekaa maskani wakatoa visa na nini, basi ndio dini ishatungwa, na uruhusi kuuliza dalili. Lakini nawaambia ni kitu kimoja, kila muda ukienda, alhamdulillah, wengi katika watu waanza kufahamu, wengi katika watu waanza kufahamu. Sasa itafikia wakati gurudumu ili la ilmu linalosonga mbele litawakanyaga kanyaga makhurafi biidhnillah. Ni ahlu sunna wafanye bidii katika kusomesha. Itafika wakati itakuwa maneno kama wakiyazungumza, hata wale wasikilizaji wale wataambia, sasa nyinyi bwana mwatufanya tuachekwa bwana. Haya haya ulizungumza una hoja gani wewe? Ah, sina hoja. Basi wacha, kwani hamna mengine ya maana kuzungumza isipokuwa hayo? Poteza watu tu bwana.